I do respect you, my brother.
Thank you, man.
But this battle you're trying, I don't think you're gonna win. Sidhani kwa sababu, bro, you can see, bro. How do you wanna fight me?
Bro, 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 let me tell you one thing.
How do you wanna fight me?
Acha nikwambie kitu moja, bro. Kitaeleweka.
Are you not feeling shame?
Don't try this at home. Shame is on you. Tulia mwanangu.
Twende.
Seriously, bwana. Nakwambia. Ah, tulia, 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 tulia.
Twende. I told you, bro. I told you, bro.
Iko ndani bwana, mwanangu. Mwanangu. Ha? Ndio. Ndio mwanangu bwana. Ah. Ah. Hamna. Kidogo.
Mabibi na mabwana, anayepiga penati kwenye timu ya Tanzania sasa hivi anaitwa Jonas Mkude.
Nungu nungu.
Nungu nungu.
Ah! Now this is it. It's over. It is over.
Ladies and gentlemen, Kenya has won in the basketball.
And Tanzania has won in the arm wrestling.
So you see everybody out there.
Yes, man.
30 years.
30th KICC.
KICC. Don't miss this out. Nairobi, Africa Moja, Corset, afroeastcarnival, your boy is coming with my brother, legend Eric Omondi. I'm so happy to share the same stage with my brother Eric Omondi. That's gonna be crazy, man. Don't miss this out.
Don't miss it.
Hey!
Video uliotoka kuiangalia ni mchekeshaji maarufu kutoka nchini Kenya Eric Omondi akiwa anapimana ubavu na msanii maarufu, msanii mkubwa kutoka Tanzania Harmonize Konde Boy Jeshi. Eric Omondi ametembelea nyumbani kwa Harmonize Konde Gang Village, na siku ya juzi tuliona Harmonize akiwa ameweka kwenye Insta story yake ya kumpokea mchekeshaji huyo maarufu kutoka nchini Kenya. Sasa ukipita kwenye Instagram ya Eric Omondi ameposti video hiyo ambayo ikionekana wakiwa nyumbani kwa Harmonize, wakiwa wanashindana kwenye pool table, wanapimana ubavu lakini pale kwenye caption kwenye Instagram, kitu ambacho amekiweka Eric Omondi, ameweka bendera ya Tanzania na Kenya, yani kama Tanzania na Kenya wanashindana. Sasa katika kupima ubavu Eric Omondi akashindwa. Unajua nini kilitokea? Unajua Harmonize wote tunaelewa kwamba ni mbavu nene kweli kweli, na Eric Omondi tunaelewa vile ambavyo mwili wake upo ni mwembamba fulani hivi, japokuwa sasa hivi anajitahidi kinoma kwenye kufanya mazoezi ili mradi naye atengeneze body. Ni kichekesho ukiangalia video hiyo ambayo imeonekana imewafurahisha watu wengi sana ambao wamekwenda kuitazama, kwa sababu ukiangalia watu hawa wawili ni tofauti vile ambavyo weight zao zilivyo, yani ilikuwa haina mashaka kama kabisa Eric Omondi angeweza kushindwa mbele ya Konde Boy Tembo. Sasa ni wakati ambao watu wengi wanashangaa kutokana na ukaribu huu kati ya Harmonize na Eric Omondi, na ikiwa watu wamezoea kumuona Eric Omondi akiwa karibu sana na Diamondplatnumz, vile ambavyo mara nyingi anaimba nyimbo za Diamond, mara nyingi anafanya vichekesho ambavyo vinamhusu Diamond, lakini kwa sasa hivi inaonyesha kwamba Eric Omondi amebadili upepo na sasa hivi ameonekana yuko karibu sana na mwanamuziki Harmonize, Konde Boy. Hatuelewi ni kitu gani ambacho kimewafanya wawili hao kwa sasa hivi wawe karibu, ama kuna projekti zozote za kazi, lakini ukiangalia unaona kwa stali hiyo kwamba sasa hivi Eric Omondi yuko karibu sana na Harmonize tofauti hata na Diamondplatnumz. Juzi kati kabla ya kukutana Konde Gang Village, ilionekana Eric Omondi aliiga staili na wimbo ambao alikuwa wa Harmonize, alifanyia kama igizo hivi ile vile ambavyo Harmonize anakohoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiangalia kwa undani zaidi unaweza ukaona kwamba Eric Omondi sasa hivi anamsupport kwa asilimia kubwa Harmonize, kwa sababu anafanya kile kitu ambacho Harmonize anakifanya, lakini pia anaonekana kukipenda kitu ambacho Harmonize anakifanya. Ni wawili hao mastaa wawili kutoka 255 na 254, Eric Omondi na Harmonize katika jumba la Konde Gang. Sasa hivi Harmonize Unajua kwenye situation ambayo anapita mara nyingi watu wanamuona kwenye Instagram akiwa analilia penzi kutoka kwa bidada Kajala. Sasa Eric Omondi ni mchekeshaji, labda hii itakuwa imeenda kumfariji kidogo kutokana na siku hizi mbili Harmonize kuposti vitu vingi ambavyo vinaonekana kuumizwa sana na Kajala, vile ambavyo anaomba arudiane naye lakini kama inashindikana hivi. Kwa hiyo kutokana na video hii na vitu ambavyo vituko amevifanya Eric Omondi, labda kidogo vimeenda kumpunguza machungu Konde Boy kwa sababu ukimzungumzia Eric Omondi ni mchekeshaji maarufu sana na mchekeshaji mkubwa sana East Africa na Africa. Kwa hiyo pia amempa ucheshi kidogo Harmonize kwa siku hizi mbili kumsaulisha yale machungu ambayo yuko nayo, na Harmonize hakati tamaa kabisa hata kidogo. Yeye anakuambia kwamba yote ya yote, lakini mimi mradi tu niwe naye, nirudiane na Kajala. Kwa hiyo video hii imeleta ucheshi kwa Konde Boy, lakini pia hata kwa mashabiki wa Harmonize. Yeah, wameelewa vile ambavyo tukio zima limetokea. Lakini ukiangalia pia Harmonize alikuwa anamfundisha bwana Eric Omondi jinsi ya kucheza mpira ule wa kikapu ule. Si unajua kama video unavyoiona hapo, Harmonize anamuelekeza bwana cheza hivi, kwa sababu Eric Omondi anaonekana kama vitu vingine bado hajawahi kuvifanya hivi. So unajua bwana, hivi vitu vinatokana na mazingira. Kwa hiyo alikuwa anamuelekeza hapo Eric Omondi, ya kwanza alikosa, lakini mwishoni akaja akapatia. Kwa hiyo ni situation ambayo iko hivyo, lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba mastaa wawili kutoka East Africa, Eric Omondi na Harmonize wamekutana, lakini kitu kizuri ni kwamba mastaa ni vizuri kukutana mradi kutengeneza vitu tofauti tofauti, mradi kuhakikisha wanafikisha mbali malengo yao na industry ya Afrika Mashariki. Kwa Diamond imekuwa ni ngumu sana, labda Eric Omondi ameona Diamond imekuwa ni ngumu sana kumkaribisha pale nyumbani kwake katika mjengo wake, lakini kwa Harmonize imekuwa ni simple sana kumpeleka katika mjengo wake wa kifahari sana ambao Harmonize amekuwa akitamba nao sasa hivi, nyumba ambayo anaishi amekuwa akitamba nao sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni cha Harmonize na Eric Omondi. Unaweza ukaacha comment yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.
And I do respect you, my brother.
Thank you, man.
But this battle you're trying, I don't think you're gonna win. Sidhani kwa sababu bro, you can see bro, how do you wanna fight me?
Bro, let me tell you one thing.
How do you wanna fight me?
Acha nikwambie kitu moja bro. Kitaeleweka.
Are you not feeling shame?
Don't try this at home. Shame is on you. Tulia mwanangu.
Twende.
Seriously bro. Tulia. Ah, tulia, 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 tulia.
Twende. I told you, bro. I told you, bro.
Iko ndani bwana, mwanangu. Mwanangu. Ha? Ndio. Ndio mwanangu bwana. Ah. Ah. Hamna. Kidogo.
Mabibi na mabwana, anayepiga penati kwenye timu ya Tanzania sasa hivi anaitwa Jonas Mkude.
Nungu nungu.
Nungu nungu.
Ah! Now this is it. It's over. It is over.
Ladies and gentlemen, Kenya has won in the basketball.
And Tanzania has won in the arm wrestling.
So you see everybody out there.
Yes, ma'am.
30 years.
30th KICC.
KICC. Don't miss this out. Nairobi, Africa Moja, Concert for East Carnival. Your boy is coming with my brother, legend Eric Omondi. I'm so happy to share the same stage with my brother Eric Omondi. That's gonna be crazy, man.
Asante bro.
Don't miss this out.
Asante bro. Don't miss it.
Hey!